Na tear gas tutaumizana, mwingine atakimbizwa pale, ukipigia kwingine itakuwa.
Halo sir. Nimefungua lakini wamekataa. Wamekataa, nimerudishia huyu jamaa pingu.
Pia ningeuliza kitu moja, inafaa kama mtu wa huko ametoka akuja na Kiambu kwenye mimi huwa nafanyia ananga kosa, mshanyanyasa watu wa boda Kiambu,
Nataka nikuulize a very simple question.
lakini ukikuja huku kwenu
Pingu inakwanga ya serikali, ukweli ama uongo? Authority gani askari anapatia raia pingu akuje kwa raia mwingine?
kuja kwetu mnatulia vizuri.
Nijibu hiyo swali. Iko hivi, huyo jamaa kama angetaka mzuri apeleke uzi, alikuwa ameshashika, akuje tu vile amemshika mpaka hapo, atuambie shida yake inakwanga gani.
Juu mwenye huwa anatuuza. Eh.
Niko hivi, kuna jamaa ameshikwa akalala police station, akaachiliwa saa 5, saa 8 akashikwa tena at the same person. Huyo jamaa akili yake ni mzuri. Huyo jamaa inabidi asalimiwe.
Haya, ile kenye mimi nakubaliana na nyinyi.
Huyu jamaa tu mmoja huyo.
Ile kenye mimi najua, mimi kama leader wa Kilimani boda boda sana.
Wow.
Bado kuna shida kwamba mimi pia nimewahi kesi na hao mapolisi. Wako mpaka kwa TikTok. In fact walikuwa wanatumia gari before, kuna gari ya white kidogo. Sawa?
Ile ya jamaa Kilimani.
Sawa.
Pingu ichaenda, si mmemwachia huyo jamaa.
So hiyo jamaa Kilimani alikuwa anaitwa sijui ya Winja.